Moto wa Roho, moto wa Roho, moto utushukie.
Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi katika jioni ya leo. Ni Mungu imempendeza kukutana tena na wewe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Nikukaribishe katika kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Kipindi hiki kitakusaidia kusikia ujumbe wa neno la Mungu, alafu kisha tutaenda moja kwa moja kwenye maombi kwa ajili ya kukuombea wewe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Kabla sijaingia kwenye neno tu, ukaribishe uwepo wa Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako ipate kumhudumia mpendwa mtazamaji wangu popote alipo. Katika jina la Yesu, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni Saa ya Ushindi, na jioni ya leo Mungu ametupa neema tuweze kutafakari neno lake, tuangalie ujumbe unaosema nguvu ya neema. Kumbuka huu ni mwaka 2025. Mungu amenituma tena nizungumze na wewe kwa habari ya nguvu ya neema. Watu wengi wanazungumza kwa habari ya neema, lakini hawajajua kwa kina juu ya jambo hili la baraka. Tuanze kwa kusoma neno kutoka kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 12 mstari wa 9. Unaweza ukafungua pamoja nami mpendwa mtazamaji kitabu kile cha Wakorinto mlango ule wa pili, kitabu kile cha waraka wa pili wa Korinto mlango ule wa 12 mstari ule wa 9. Neno linasema hivi, toka katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9, anasema katika maandiko, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, tunajaribu kuangalia ujumbe unaosema nguvu ya neema, nguvu ya neema. Na tumesoma neno katika kitabu kile cha Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto, kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 12 mstari ule wa 9. Neno linasema neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu unadhihirika, unatimilika katika udhaifu. Nini maana ya neema? Neema ni kitu kinachomsaidia mtu. Neema ni kitu kinachomsaidia mtu katika hali yoyote aliyonayo. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumza kwa habari ya nguvu ya neema katika majira haya ya mwanzo wa mwaka, ili mpendwa upate kujua umuhimu wa kupata neema ya Mungu katika maisha yako. Kwa sababu neema ni kitu kinachomsaidia mtu, ni kitu kinachomsaidia mtu kumwezesha katika jambo lolote analotaka kuliendea. Na mwaka huu 2025, katika mambo yako yote unayotaka kuiendea, mpendwa, nimekuja kukupa siri kwamba neema ya Mungu ya kutosha endapo utaichagua. Neema ya Mungu itakutosha endapo utaiendea. Kwa sababu neema ni kitu cha pekee ambacho Mungu ametupa sisi wanadamu kipate kutusaidia. Ipo neema ya wokovu, ipo neema ya mafanikio, ipo neema ya uzima, ipo neema ya kupata kuziona baraka za Mungu katika maisha yako. Na ndio maana Paulo anazungumza katika kitabu cha pili alipokuwa akiwaandikia Wakorinto, akawaambia kwamba neema yangu ya kutosha, kwa sababu neema hudhihirika kupitia udhaifu. Na ndio maana Paulo anasema basi nijapojisifu nitajisifu kwa habari ya udhaifu wangu, ili neema ya Mungu ipate kuonekana kwa wingi katika maisha yangu, kwa wingi katika maisha yangu. Ngoja nikwambie mpendwa mtazamaji, baada ya kujifunza kwa habari ya somo linalohusiana na nyota katika mwezi huu uliopita, mwezi wa Januari, nimeguswa kukushirikisha ujumbe huu wa baraka kuhusu neema, ili upate kuona faida ya neema katika maisha yako, uweze kuchangamkia jambo hili la baraka la neema. Neema. Mpendwa, usije ukafikiri kwamba kila kitu kinachoendelea katika maisha yako kinaendelea kwa sababu ni wewe umepanga, isipokuwa ni neema ya Mungu inakusaidia. Uzima ulionao ni neema ya Mungu, Afya yako uliyoipata hata sasa ni neema ya Mungu. Kuishi unavyoishi ni neema ya Mungu. Mafanikio uliyoyapata ni neema ya Mungu. Na ndio maana neno linasema, nijapojisifu nitajisifu kwa habari ya udhaifu. Sijisifu kwa habari ya chochote nilicho nacho. Sijisifu kwa sababu ya elimu, sijisifu kwa sababu ya vyote ninavyovimiliki, lakini najisifu kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yangu. Ngoja nikuonyeshe mambo matatu ya msingi unayopaswa kujua kwa habari ya ujumbe huu unaohusu nguvu ya neema. Nguvu ya neema. Jambo la kwanza, neema ni chanzo cha kila kitu kwako, mpendwa mtazamaji. Neema ni chanzo cha kila kitu kwako. Kumbuka tunaangalia ujumbe unaosema nguvu ya neema. Na ndio maana nimekwambia mpendwa mtazamaji wangu, chochote ulichonacho mpendwa, wewe unayenifuatilia popote ulipo, usije ukafikiri kwamba kuna chochote ambacho umeweza kufanya ili uweze kupata. Ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu tu imekusaidia. Na ndio maana nakufundisha hivi ili usije ukaiachia neema ya Mungu katika mwaka huu wa 2025. Neema ya Mungu isiondoke kwenye malango ya nyumba yako. Neema ya Mungu isiondoke kwenye kazi yako. Neema ya Mungu isiondoke kwenye mipango uliyonayo mwaka huu wa 2025. Na ndio maana jambo la kwanza katika mambo matatu ya msingi ya muhimu unayopaswa kujua, jambo la kwanza ni kwamba neema ya Mungu inadhihirika katika maisha yetu na ndo chanzo cha kila kitu katika maisha yetu. Hakuna chanzo chochote, sio bidii, sio elimu, sio chochote tunachokifanya, sio kazi, sio chochote kile. Neema ni chanzo cha kila kitu katika maisha yetu. Ngoja tuangalie neno kutoka kitabu kile cha Waefeso. Kitabu kile cha Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 8. Kitabu kile cha Waefeso 2 mstari ule wa 8. Unaweza kufungua Biblia yako mpendwa mtazamaji, kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 8. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Waefeso, anasema kwa maana mmeokolewa kwa njia, narudia, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Angalia, anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, maana hiko ni kipawa cha Mungu, akitokani na kitu kingine chochote. Ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu tu, ni Mungu mwenyewe tu imempendeza kuachilia neema yake katika maisha yako. Na ndio maana leo umepata neema ya kuwa umeokolewa, na ndio maana leo umepata neema ya kuwa jinsi ulivyo. Ndio maana nimekwambia neema ni chanzo cha kila kitu katika maisha yako. Neema ya Mungu ni chanzo cha kila kitu katika maisha yako. Unataka kuona mkono wa Mungu ukikusaidia kwenye mafanikio, kukupa mafanikio mwaka 2025, jambo ama siri ni kuchagua neema ya Mungu. Kuchagua neema ya Mungu itembee na wewe katika miezi yote 12 ya mwaka huu 2025. Utashangaa maisha yako yakibadilika, utashangaa unachokitaka ukikipata, utashangaa ukiuona mkono wa Mungu ukifanya na kutenda katika maisha yako, kwa sababu neema ni kila kitu katika maisha yetu. Neema ni kila kitu katika maisha yetu. Jambo la pili, neema ni utoshelevu wetu. Neema ni utoshelevu wetu. Neema ni utoshelevu wetu. Tumesoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto ule wa pili, kitabu kile cha Wakorinto wa pili. Tumeona pale katika mlango ule wa 12, Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9, neno linaweka bayana. Anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Hutimilika katika udhaifu. Neema yangu ya kutosha. Maana yake nini? Kwamba neema ndiyo utoshelevu wetu. Utoshelevu wetu. Inawezekana ukajiona ufai. Inawezekana ukipiga hesabu na kuangalia kwa kina, ukijaribu kutafakari kwa habari ya mwaka uliopita, ukijipima unajiona ufai kwa lolote. Mungu amenituma katika jina la Yesu nikuombee neema ya Mungu katika mwaka huu wa 2025. Wewe unataka kujenga uweze kujenga. Katika mwaka huu wa 2025, wewe unataka kufunga ndoa upate kufunga ndoa. Katika mwaka wa 2025, wewe unataka kumiliki upate kumiliki katika jina la Yesu. Na ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, jambo la pili, neema ni utoshelevu wetu. Utoshelevu. Utoshelevu wako unatokana na kitu kinachoitwa neema. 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 Yote tunayoyafanya tunayafanya kwa neema. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Daudi anasema kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yangu. Neema ya Mungu katika maisha yangu. Kwa sababu hakuna jambo lolote ninaloliweza mimi mwenyewe isipokuwa nayaweza yote kwa neema ya Mungu. Neno la Mungu linasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Maana yake ni neema ya Mungu inayotuwezesha. Neema ya Mungu ni utoshelevu wangu ili kuniwezesha kuvuka mwaka huu nikiwa mwenye afya, kuvuka mwaka huu nikiwa mwenye mafanikio, kuvuka mwaka huu nikiwa mwenye ushindi, Kuvuka mwenye mwaka huu nikiwa nimetimiza malengo niliyokusudia katika mwaka huu wa 2025. Mpendwa, nimekuja kukushirikisha kwa habari ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu, nguvu ya neema, nguvu ya neema. Ichangamkie jioni ya leo. Neema hii itakusaidia. Pendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Yamkini unawaza kwa habari ya maisha yako, na ukijaribu kutafakari kwa kina unajiona kabisa wewe hufai. Unajiona kabisa wewe hutoshi. Inawezekana unatamani kuomba nafasi ya kazi mahali fulani, na ukijaribu kupima hiyo nafasi ya kazi na watu ambao unaenda kupingana kushindana nao, ukiangalia unaona kabisa wewe hutoshi, wewe hutoshi, wewe hutoshi. Ukijaribu kujitafakari unajiona wewe hufai. Unajiona hufai. Ukijaribu kupima mipango ulionayo na jinsi ambavyo unavyojiangalia, unajiona kabisa sijui kama utaweza kutimiza mipango yako. Nimekuja kukwambia kwa habari ya nguvu ya neema. Ipo nguvu ambayo Mungu ameiachilia katika mwaka wa 2025, nayo ni neema ya Mungu katika maisha yako. Ni neema ya Mungu katika maisha yako. Ipate kukusaidia. Usiogope na wala usijitazame wewe mwenyewe. Angalia neema ya Mungu katika maisha yako. Jambo la tatu, uso wa Mungu ni neema ya Mungu. Uso ni neema ya Mungu. Uso wa Mungu ni neema ya Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, Zaburi anasema katika kitabu cha Zaburi kinasema mlango ule wa 27. Unaweza ukafungua kitabu chako hapo ulipo, kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 27. Mlango wa 27, Zaburi ya 27. Zaburi ya 27, mstari wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Zaburi 27. Anasema usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Pendwa mtazamaji, Daudi anasema usinifiche uso wako. Nini maana ya neno hili? Nini maana ya neno hili? Pendwa, unaweza ukajiuliza hapo ulipo. Daudi anasema usinifiche uso wako. Uso wa Mungu ni nini? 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 Unaweza ukajiuliza hapo ulipo. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa kwa habari ya nguvu ya neema. Uso wa Mungu ni neema ya Mungu. Uso wa Mungu ni neema ya Mungu. Tunapoishi mpendwa, vyote tunavyovifanya tunavifanya kwa neema ya Mungu. Tunavifanya kwa neema ya Mungu. Hatuna haki ya kuishi, hatuna haki ya kufanya chochote kile, lakini haki yetu inapatikana kwa neema ya Mungu. Na ndio maana Daudi anasema kwa imani, usinifiche uso wako. Usinifiche uso wako. Maana yake usinipite ukaacha kunipa neema ambayo ninahitaji mwaka wa 2025. Ninahitaji neema katika mwaka huu kwa ajili ya mwezi huu wa pili. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa tatu. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi wa nne. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi wa tano. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi wa sita. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba. Nahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Katika miezi yote 12 ya mwaka wa 2025 nahitaji nitembee na neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio itakayonisaidia nishinde majaribu na vita. Neema ya Mungu ndio itakayonisaidia niwashinde maadui zangu. Neema ya Mungu ndio itakayonisaidia nishinde vikwazo vilivyowekwa na wale wanaonipinga. Mpendwa, unahitaji neema ya Mungu. Na ndio maana Daudi anasema kwa ujasiri, usinifiche uso wako. Maana yake Mungu, usinifiche neema yako. Nahitaji neema ya Mungu katika mwaka wa 2025. Mpendwa, hapo ulipo najua kabisa unahitaji neema ya Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baada ya kujifunza kwa habari ya nyota, jambo lingine la muhimu la msingi sana unalopaswa kuliombea mwaka wa 2025 ni neema ya Mungu. Mwambie Mungu, nipe neema ya kufanikiwa. Nipe neema ya kupata pesa kirahisi. Nipe neema ya kufunga ndoa, nataka nifunge ndoa. Nipe neema baraka zako katika maisha yako. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Tukamwambie Mungu jioni ya leo, achilia neema yako. Achilia neema yako. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumza. Ipo nguvu ya ajabu ndani ya neema. Hata kama watu watakupinga kiasi gani, lakini Mungu akiachilia neema yako juu yake, neema yake juu yako, uwe na uhakika hakuna mwanadamu atakayekuweza. Uwe na uhakika hakuna mtu atakayefanikiwa kukushinda, kwa sababu neema ya Mungu ya kutosha kukusaidia katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ya kutosha kukupa utoshelevu unaotaka, kukupa mafanikio unayotaka, kukupa baraka za kimungu unazozitaka, kukuwezesha kutimiza mipango na malengo uliyojiwekea. Ni neema ya Mungu tu peke yake. Paulo anasema jisifu kwa kitu kingine chochote.
Najisifu kwa sababu najua neema ya Mungu ipo pamoja nami kupata kunisaidia, kuweza kunisaidia. Pendwa mtumishi wa Mungu, nataka tuingie kwenye maombi, tukamwambie Mungu jioni ya leo, achilia neema yako katika mipango niliyoiweka mwaka 2025, ili nikauone mkono wako ukinifanikisha, nikauone mkono wako ukiniwezesha, nikauone mkono wako ukinishindia, nikauone mkono wako ukitenda, nikauone mkono wako ukifanya. Mwambie Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kwa dakika hizi chache nataka nikukaribishe wewe unayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi popote ulipo, popote ulipo. Unayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi popote ulipo. Jambo la kwanza ni kujiunganisha na sadaka yako. Kujiunganisha na sadaka yako kupitia namba 0718 47 29 49. Jiunganishe sasa hivi na sadaka yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Nami naomba neema yako isinipite jioni ya leo. Jiunganishe na sadaka yako. Lakini pia namba nyingine ni namba ya M-Pesa 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya M-Pesa 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Namba nyingine ni ya Tigo, ni namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Jiunganishe sasa hivi kwa kutuma sadaka yako. Mwambie Mungu, nahitaji neema yako katika maisha yangu. Nahitaji neema yako katika maisha yangu. Nahitaji neema yako katika maisha yangu. Wakati huu pia unaweza kutuma na hitaji lako. Unaweza kutuma na hitaji lako popote ulipo kwa namba hizo ambazo nimekutajia. Tuma hitaji lako. Tuma hitaji lako. Mwambie Mungu, nipe neema katika maisha yangu mwaka 2025. Nipe neema katika kazi yangu mwaka 2025. Nipe neema katika biashara yangu mwaka 2025. Mwambie Mungu, nataka neema yako. Nataka neema yako. Tuma sasa hivi message yako kupitia namba hizo ambazo nimekutajia 0718 20 0718 47 29 49 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi sadaka yako. Alafu tuma pia na hitaji lako. Mwambie Mungu, nataka neema yako katika kazi, nataka neema yako katika biashara, nataka neema yako katika ndoa yangu, nataka neema yako katika kila ninachokifanya. Wakati huu ninapokwenda kusoma shuhuda ambazo zimenifikia kwenye madhabahu, nataka nikushirikishe jambo hili. Endelea kutuma sadaka yako, endelea kutuma na hitaji lako. Nikirudi hapa nitaomba kwa ajili ya wote ambao wamekwisha kutuma mahitaji yao. Na wewe ambaye unaendelea kutuma na kujiunganisha na hitaji lako popote ulipo, uwe na uhakika katika jina la Yesu, mkono wa Mungu utakuhudumia hapo ulipo na utaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Nataka tuingie kwenye shuhuda chache, alafu tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye shuhuda chache kisha twende moja kwa moja kuja kuangalia maombi, kusoma, kuingia kwenye maombi, kuingia kwenye maombi. Wa kwanza anasema naitwa Aren kutoka Muleba. Naitwa Aren kutoka Muleba. Asante, nimebarikiwa na mafundisho yako na Mungu akubariki. Anasema naitwa Aren kutoka Muleba. Anasema asante, nimebarikiwa na mafundisho yako na Mungu akubariki. Barikiwe sana Aren kutoka huko Muleba. Na Mungu nawe pia akubariki kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Mungu akubariki katika kazi ya mikono yako na Mungu akubariki katika kila unachokifanya mwaka huu 2025 kwa mwaka wa baraka kwako. Mwingine wa pili anasema naitwa Esther kutoka Nyasa, na mshukuru Mungu nimeolewa. Anasema naitwa Esther kutoka Nyasa, na mshukuru Mungu nimeolewa. Esther anamshukuru Mungu kwa kupata ndoa. Esther anamshukuru Mungu kwa kupata ndoa. Barikiwe sana Esther kutoka Nyasa kwa jinsi ambavyo Mungu amekutendea kwa habari ya hitaji lako na umemwona Mungu kwa kupata ndoa takatifu katika Bwana. Na kuombea katika jina la Yesu, mkono wa Mungu ukae katika ndoa yako na ukubariki na ukusaidie upate uzao wa baraka, watoto wako wakapate kufanikiwa kukua katika kimo na kicho, kumpendeza Mungu na wanadamu. Mungu akubariki sana Esther pamoja na mume wako. Mbarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, wakati huu nataka tuingie kwenye maombi.
Nataka nikuingia kwenye maombi, lakini nakukumbusha tena namba za kutuma hitaji lako na sadaka yako. Namba za kutuma hitaji lako na sadaka yako. Tuma sasa hivi hitaji lako, sema napokea nguvu ya neema kwenye kazi, napokea nguvu ya neema kwenye biashara, napokea nguvu ya neema kwenye ndoa yangu, napokea nguvu ya neema kwenye kazi ya mikono yangu. Tuma sasa hivi kwa kupitia namba 074 0749 49 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa, lakini pia unaweza kutuma kupitia 0718 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako, tuma hitaji lako, sema napokea nguvu ya neema kwenye kazi, napokea nguvu ya neema kwenye biashara, napokea nguvu ya neema kwenye masomo yangu, napokea nguvu ya neema kwenye mipango yangu mwaka 2025. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia neema yako kwa mtazamaji wangu popote anaponifuatilia ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naachilia neema yako kwenye kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Anayefanya kazi, anayetaka kuona neema ya maongezeko kwenye kazi, naachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Neema yako ikapate kumsaidia kumpa maongezeko. Anayetaka cheo mwaka huu 2025 apokee cheo kipya. Anayetaka kuongezewa mshahara mwaka huu 2025 aongezewe mshahara katika jina la Yesu. Anayetaka baraka za kimungu katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo azipate hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Anayetaka neema ya kupata uzao wa baraka, watoto wa kiume na wa kike kwenye malango ya nyumba yake katika jina la Yesu Kristo, ninamtamkia neema ya uzao katika jina la Yesu. Pokea neema. Nalifungua tumbo lako wewe ambaye umefungwa tumbo, usipokee katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa watoto, pokea katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya kupata kazi, yule anayetaka kupokea mlango wa kazi katika jina la Yesu. Pokea muujiza wa kazi, pokea muujiza wa biashara, pokea mafanikio, pokea wateja. Wewe unataka neema ya kuona biashara yako ikiwa na wateja na maongezeko yakiongezeka katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia neema ya wateja kuongezeka lango lako la biashara. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizosimama kukupinga, kukuzuia, jina la Yesu ninazikemea na kuziharibu, ninazisambaratisha kwa moto wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakemea roho za mapepo, nakemea roho za majini, roho za uchawi, roho za chuma urete, kila nguvu za giza zilizopandikizwa kwenye biashara, zilizopandikizwa kwenye kazi yako, zilizopandikizwa kwenye ndoa yako, zilizopandikizwa nyumbani kwako, zilizopandikizwa popote unapoishi, ninazikemea. Toka, achia watoto wake, toka, achia elimu yake, toka. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, vifungo vilivyosimama kinyume na wewe ninavika na kutamkia uponyaji. Wewe unataka uponyaji, uponyaji dhidi ya magonjwa kwenye mwili wako. Unateseka na kansa, na itamkia katika jina la Yesu, kansa ipate kukuachia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na uvimbe popote katika mwili wako, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayeumwa hapo ulipo, na kutamkia uweze kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye unasikia maumivu katika kiungo cha mwili wako, unasikia maumivu, unaweza ukaweka mkono nikuombee mahali ambapo panauma, popote panapouma, popote panapouma. Kama una kidonda kisichopona, weka mkono wako mahali ambapo kuna kidonda, nikuombee katika jina la Yesu. Baba, naachilia uponyaji kwa huyu ambaye ameweka mkono mahali panapo. Yoyote anayeteseka na tatizo lolote la ugonjwa katika mwili wake, ninamtamkia katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uzima. Ninaachia mwili wake, toka kwenye mwili wake roho ya magonjwa, roho ya udhaifu, toka, achia nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya HIV, magonjwa ya namna yoyote katika jina la Yesu, magonjwa ya misi, hizo lolote la uvimbe katika mwili wake katika jina la Yesu, huo uvimbe ninauyeyusha kwa jina la Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, wakati huu naendelea kukumbusha kwa habari ya kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako hapo ulipo kumwambia Mungu asante kwa kipindi cha Saa ya Ushindi jioni ya leo. Tuma sadaka yako kwa namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma pia sadaka yako kwa 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa kipindi cha Saa ya Ushindi. Na wewe ambaye umeuona mkono wa Mungu katika eneo lolote la maisha yako na ungetamani kumshuhudia Mungu, tuma sasa hivi message yako kumwambia Mungu asante na kushukuru, nimeuona mkono wako, nimepona, nimeuona mkono wako, nimepata kazi, nimeona mkono wako, nimepata ndoa. Chochote Mungu alichokutendea, mshukuru Mungu kwa kutujulisha kile ambacho Mungu amekitenda katika maisha yako. Na sisi unapotushuhudia habari ya ushuhuda wako, tunaendelea kukuombea na kukuombea hata Mungu atakapozidi kukutendea mengi katika maisha yako. Unapokaa kimya, maanake unaacha kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho amekitenda katika maisha yako. Wakati huu nataka nikamshukuru Mungu kwa ajili ya yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo unatamani kuokoka na hujaokoka, ungetamani kumpokea Yesu Kristo, sema maneno haya ninayokuelekeza. Sema: Bwana Yesu, ninakupokea jioni ya leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo najikabidhi kwako mimi na maisha yangu yote. Kuanzia leo nitakutumikia wewe peke yako katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi. Na wakati huu nataka nikutamkie baraka, nikukumbushe kwa habari ya kipindi cha Saa ya Ushindi kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili mchana. Usiache kuwajulisha na ndugu zako wapendwa uwapendao, kuambia kwamba kipindi cha Saa ya Ushindi kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio ya Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki sana. Wacha nikutamkie baraka. Baba, ninambariki huyu ambaye ameshukuru kwa kutuma sadaka yake, huyu ambaye ameendelea kutuma na hitaji lake. Mungu akutane na mahitaji ya kila mmoja aliyetuma hitaji lake. Na yule ambaye anakushukuru kwa kutuma sadaka yake, Mungu nakushukuru. Bariki kazi ya mikono yake, chochote kilichomsaidia kupata fedha hii na kushiriki pamoja nasi baraka hizi, Mungu ukambariki katika jina la Yesu Kristo, na mkabidhi mikononi mwako nikimwombea. Amen. Pendwa, uwe na baraka njema na Mungu akutangulie katika mwaka huu 2025. Usiache kufuatilia vipindi vijavyo vya kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Amen.
Shuka mahali hapa leo na nguvu zako utushukie. Shuka na kibali chako, shuka na nguvu zako, shuka na uwepo wako, shuka na uwezo wako.